Bila shaka mataifa mengi duniani yanatamani kuwa na uwezo kama huu wa kuwakutanisha viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kwa ajili ya kujadili na kutatua changamoto za kisiasa. Ni jambo la fahari kwetu sisi wa Tanzania kuona kwamba tuna uwezo wa kufanya mikutano yenye kujumuisha viongozi wa vyama vya siasa, wataalamu wabobezi katika masuala ya uongozi, usuluhishi wa migogoro, utawala bora, haki za binadamu pamoja na masuala mbalimbali ya kisheria kwa ajili ya kujadili masuala ya kisiasa na kutafuta mwelekeo bora zaidi kwa maendeleo yetu. Uwezo huu ndio unaolitofautisha taifa letu na mataifa mengine mengi barani Afrika na duniani kote. Kwa hivyo, kwa mara nyingine, nawahimiza viongozi wenzangu na washiriki nyote wa mkutano huu muendelee kutumia hekima, busara na uzoefu wenu katika kutoa, kuchangia na kutetea hoja mbalimbali ili mkutano huu uende vizuri na hatimaye tupate mapendekezo na maazimio mazuri zaidi. Vile vile, hakikisheni kwamba michango mtakayoitoa inazingatia maslahi ya taifa na sio maslahi ya mtu binafsi, wafadhili au taasisi nyingine yoyote ile.
Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ameeleza mambo ambayo kama tutapata nafasi ya kutosha, inatosha kuijadili hotuba yake, kwa sababu haikuacha kitu.
Sisi viongozi wa kisiasa tuwe wazalendo. Tukikubali viongozi wa kisiasa kuridhika na kukubali na kumsikiliza rais wetu anachokitaka, naamini tutafanikiwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais Mwinyi na Mheshimiwa Samia wana nia safi ya kuondosha yale ambayo yakituletea matatizo baada ya uchaguzi.
Dunia sasa hivi iko katika crisis kubwa ya kiuchumi. Wanasiasa, tunakuombeni muwafahamishe wananchi kwamba hakuna maendeleo ambayo yatakuja ghafla ghafla kwa kila mmoja kujitapa bila ya kuangalia mazingira haya tuliyonayo ya mdororo huu wa kiuchumi.